Tuwe na utaratibu wa kusoma, kwa sababu kwenye maandishi kuna vingi ambavyo vimefichwa na tunaishi navyo na vinatuzuia sisi kusonga mbele.
Oh yeah.
Mimi hapa napenda kuishi mazingira ambayo hakuna kelele, na siwezi kupanga nyumba ambayo kwanza ina wapangaji wanne, siwezi. Siwezi.
Hatari nakwambia.
Yani siwezi kupanga, yani kabla sijawa na familia na hata baada ya kuwa na familia. Yani wakati niko ile binti nimeanza maisha ya kupanga, sijawahi kuweza kukaa nyumba yenye wapangaji wanne. Wapangaji tumekuwa wengi, basi tuwe watatu. Na hiyo watatu wenyewe hata mwenye nyumba asikae hapo. Na kama mwenye nyumba akikaa hapo, yani wewe kuwa na 50 zako, mimi na 50, yani tupende utaratibu, mimi nifuate utaratibu.
Ndio.
Lakini yani atakayeshindwa kufuata utaratibu kiukweli, yani nitafanya yani mpango tu hiyo nyumba ni yangu, kwa sababu sipendi mazongeti mtu sijui hela ya umeme sijui anaanza kuchelewa, sijui hela ya maji, watu tunakuja tunakatiwa maji, sijui mambo ya usafi, huyu hapa hajafanya usafi huyu sijui nini, unaenda msalani kule mtu ametumia vibaya. Lakini kuna mazingira yani ukitembea tu, sasa hiyo sio kila mtu anaweza kuona.
Oh yeah.
Kuna mazingira tu ukitembea, yale mazingira unayaona kwamba hayana nuru. Yaani kuna mazingira ukipita unayaona na ni mazingira mazuri, lakini hayana nuru. Hayo mazingira unashauriwa usisubutu kabisa kukaa, kwa sababu pia ni nuru inaondoka, hakuna utakachopata. Yaani kuna mitaa ukipita wewe mwenyewe unaona kwamba kuna hali inaamka ndani yako. Yaani umepita tu kwenye hiyo njia, kuna namna fulani unajisikia mwepesi, kuna namna fulani unajisikia uhai, kuna hali fulani inainuka ndani yako.
Oh yeah. Yeah. It's true.
Lakini kuna mtaa ukipita unaanza kujisikia ni mchovu, unaanza kuona hata hatua zako, mwendo wako unakopo ni mzito.
Very true. Uzito.
Usithubutu kukaa kwenye maeneo ya namna hiyo.
Yeah.
Hautoboi hata kama umepanga nyumba peke yako, hakuna jirani anayekukera, hakuna jirani anayekusumbua, ni wewe umepanga hiyo nyumba, hutoboi.
Yeah. Kweli tuwe sensitive.
Kwa sababu yale mazingira yenyewe, asili ya pale yenyewe, kwa sababu unajua ardhi ina siri kubwa.
Wah!
Waliotangulia hujui wameinenea vipi.
Imeficha vingi mama.